Wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen sasa waanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya meli za mafuta za Israel katika eneo la bahari ya Sham baada ya vifo vya watu wao, hasa viongozi wao ikiwa ni pamoja na waziri mkuu wa Wahouthi wa Yemen kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Israel huko Sanaa. Sasa jeshi limeamua kuchukua jukumu muhimu la kuweza kulipiza kisasi. Wahouthi wanalipa kisasi. Majeshi ya Yemen yametekeleza shambulio la kombora dhidi ya meli ya mafuta ya Israel katika bahari ya Sham kwa kukiuka marufuku ya meli zinazokwenda katika bahari za maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel, marufuku iliyowekwa na Sanaa kama kielelezo cha kuonyesha mshikamano wa watu wa Gaza huko katika taifa la Kipalestina. Brigedia Jenerali Yahya Saree, msemaji wa majeshi ya Yemen, ametangaza kupitia taarifa ya televisheni mnamo siku ya Jumatatu kuwa majeshi ya Yemen yamefanya shambulizi dhidi ya meli za Scarlet Ray iliyokuwa na bendera ya Liberia katika ncha ya kaskazini ya bahari ya Sham. Shambulio hilo limetekelezwa kwa kutumia kombora la ballistic la kupiga meli ASBM lililotengenezwa nchini Yemen. Jenerali Yahya Saree amesema operesheni hiyo imefanikiwa kwa kiwango cha juu, kwani kombora hilo lililenga moja kwa moja meli hiyo na kunufaisha malengo ya kijeshi yaliyokusudiwa. Amesisitiza kuwa majeshi ya Yemen yataendelea kuunga mkono watu wa Palestina kwa kuzuia meli za Israel kupita katika bahari ya Sham na bahari ya Arab wakati zikielekea katika ardhi za Wapalestina zinazokaliwa kwa mabavu. Aidha, amesema vitengo vya jeshi la Yemen vitaendelea na operesheni zao hadi mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza yakome na mzingiro wa eneo hilo uondolewe. Kama sehemu ya kujibu mauaji yanayoendelea kufanywa na Israel huko Gaza tangu Oktoba mwaka 2023, Yemen ilianzisha vikwazo vya kimkakati vya baharini ili kuzuia mtiririko wa meli pamoja na ndege ambazo zimekuwa zikipita katika maeneo hayo kuelekea Israel. Viongozi wa Yemen pia wamehimiza jamii ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti kushughulikia mzozo mkubwa wa kibinadamu ambao unaendelea huko katika ukanda wa Gaza. Wahouthi wa Yemen wamesema watahakikisha wanalipa kisasi juu ya mauaji ya watu wao, hasa viongozi wao pamoja na baadhi ya makamanda ambao inadaiwa walikuwepo katika mauaji hayo yaliyopangwa na Israel. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, Yemen imeongeza shughuli zake za baharini katika eneo la bahari ya Sham, ikiendelea kushambulia meli zinazohusiana na Israel katika njia muhimu za baharini. Mnamo Agasti 6, serikali ya Yemen ilitangaza vikwazo dhidi ya wamiliki wa meli 64 waliokuwa wakikiuka vikwazo na vizuizi vya bahari. Meli hizo zimepigwa marufuku kupita katika eneo la bahari ya Sham, mlango wa Bab al-Mandeb, Ghuba ya Aden na bahari ya Arabuni. Serikali imeonya kuwa vyombo hivyo vitashambuliwa iwapo vitapatikana ndani ya maeneo yanayodhibitiwa na majeshi ya Yemen. Mnamo Julai, majeshi ya Yemen yalishambulia pia na kuzamisha meli mbili, Eternity C na Magic Seas, zilizokuwa zikielekea Israel kupitia katika eneo la bahari ya Sham. Kati ya Novemba mwaka 2023 na Januari mwaka 2025, Yemen imefanya zaidi ya operesheni 100 dhidi ya meli zinazohusiana na Israel, hatua ambayo imeathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa taifa hilo la Kiyahudi. Majeshi ya Yemen yameeleza wazi kuwa operesheni hizo zitaendelea hadi Israel itakapositisha mashambulizi ya ardhini na ya angani dhidi ya Gaza. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa zaidi ya Wapalestina 63,400 wameuawa huko Gaza, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, huku Wahouthi wakidai kwamba sasa ni wakati wa kuwatetea Wapalestina hao katika eneo la ukanda wa Gaza, lakini pia wanapaswa kulipa kisasi kutokana na kifo cha waziri mkuu wao ambaye ameuawa kutokana na mashambulizi makubwa yaliyofanywa na Israel katika mji mkuu wa nchi ya Yemen, Sanaa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.